Unaposikia Kibu Denis Kibu Mkandaji, hili sio jina geni masikioni pako, na kilikuwa ni jina ambalo lilipata title kubwa sana msimu wa mwaka 2021 2022, 21 22 au 22 23, 22 23 nafikiri ndo alipata jina hilo
21 22 nafikiri. Kwa maana ya kumfunga mtani. Yeah.
kumfunga mtani ya. Unapozungumzia Kibu Denis 2022 2023, ili mkandaji ilikuja pale mvua inanyesha Lupaso, Simba anamuua Dar es Salaam Young Africa goli 2-0, goli ambalo linakwenda kumkandamiza kabisa Dar es Salaam Young Africa, ni goli lililofungwa na Kibu Denis Kibu Denga. Lakini pia msimu uliofuatia tena tunaona Dar es Salaam Young Africa wanapata ushindi wa goli 5, lakini lile goli moja ambalo limekwenda kuchafua kabisa ile scoreboard ambayo itamani baki 5-0 inakwenda kuchafuliwa na Kibu Denis Kibu Mkandaji. Kwa Kibu amehusishwa mara mbili kuweza kugusa lango la Dar es Salaam Young Africa. Kwa miguso hii miwili ambayo ameifanya Kibu Denis Kibu Mkandaji, imepelekea kabisa Yanga kuweza kugonga hodi katika management ya Kibu Denis na kuweza kumkaribisha katika viunga vya Jangwani. Kibu Denis Kibu Mkandaji Lastamani huyu anakwenda katika viunga vya Jangwani. Hapa kwenye studio zetu tunaye Mr. Enjoy Football, tunakwenda kuiangaza hii tetesi kwa kina kabisa, nini ambacho kinaendelea, na tumeona kabisa kuna baadhi ya picha tumeziona, yule meneja wa Kibu Denis akiwa katika ofisi za injinia wakiwa wanapatana mawili matatu. Je, walikuwa wanakubaliana kununua godoro ama walikuwa wanakubaliana Kibu Denis aende Dar es Salaam Young Africa? Hayo hatufahamu, lakini Mr. Enjoy Football anakwenda kutujuza bako to bako, sako to sako. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri ndani ya Steam TV. Mr. Enjoy Football, inakuwaje ndugu yangu?
Naam. Alhamdulillah.
Naona kwa sasa tunaelekea ukingoni mwa ligi na mambo yamekuwa mengi kweli kweli, tetesi zimekuwa nyingi kweli kweli, lakini tetesi zingine zinaumiza upande mmoja na zinawafurahisha upande wa pili.
Yes.
Kuhusu Kibu Denis tunaona inahusishwa zaidi kwenda Dar es Salaam Young Africa. Vipi katika vyanzo vyako, nini ambacho kinatoa ishara kwa amechokana na upande wa Simba, anataka upande wa Kulwa sasa?
Nafikiri tetesi ndo muda wake. Na tutasikia mambo mengi sana ambayo yakiwahusu wachezaji mbalimbali, na ndo wakati wake wa kuwapa thamani wachezaji. Ujue ukisikia kwamba mchezaji ambaye anatumainiwa na timu afa anaenda upande wa pili kwa mpinzani, kidogo inakuwa kama inamprovoke. Umeona? Sasa issue ya Kibu Denis Mkandaji, na wengi wanamuita Mkandaji. Yeah, ni tetesi ambazo zimekuwa zikitembea sana kwamba kagoma kutia saini Simba, anahitaji kutafuta maisha mapya kwa maana changamoto mpya upande wa mpinzani Dar es Salaam Young Africans. Yeah, ni tetesi ambazo zilisikika sana na nikaamua kufuatilia na mimi kwa njia zangu ambazo nazijua kuchimba vipi ukweli uhalali wa jambo hili. Ni kweli kijana alimaliza mkataba, alikuwa anahitaji mkataba mpya. Yeah, na tetesi zikawa nyingi. Hiyo yote ni kumpa thamani mchezaji kama nilivyosema mwanzoni. Nafikiri issue iliyokuwa inachelewesha deal kukamilika la Kibu Denis na Simba ilikuwa ni issue ya kimaslahi tu. Kwa sababu popote pale kwenye utumishi wako kama itafikia hatua kwamba mkataba umeisha, kampuni inakuhitaji, manake mtakaa chini kubageni upya. It means kwamba una thamani kwenye ile kampuni. Sasa thamani yangu iko wapi kama nitaendelea kupata kipato ambacho hakiliziki tofauti na the way ninavyojitoa kwenye kampuni kuisaidia kampuni? Maana mpaka mnahitaji mimi nibaki, it means kwamba kuna positive impact ambayo mnaipata kutoka kwangu. Sasa na ndio kilichokuwepo kwa Kibu Denis kwamba yes, tunaweza tukakaa mezani kuzungumza mkataba mpya, lakini mkataba mpya ambao utakuwa na maboresho kwa maana ya ada ya mimi nitie saini na mshahara wangu kidogo kipande, na ndio story ambazo nilizipata kutoka vyanzo vyangu vya kuaminika mimi naviamini. Lakini mpaka juzi nikaambiwa kwamba kijana ameshatia kandarasi. Yeah. Hizi nimekupa hizi. Sasa sijajua ya timu yake ya Simba kwamba mazungumzo yameenda vizuri, kila kitu kimeenda sawa, kijana matako vitu alivyovihitaji ameweza kupatiwa katika kandarasi.
Na wakwambia last man is not for sale. Kwa sasa wao wanatamba. Kwa iko hivyo ndugu yangu, ndo nilizopata kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuaminisha na Simba kwamba mmeshindwa kumbakisha Kibu Denis, kwa sababu Simba kwa saizi imeyumba kidogo kwa maana kikosi chake. Unahitaji kuwa na mchezaji ambaye tayari aisha ku prove wrong kwamba anaweza, pamoja na changamoto zote mnazopitia, bado performance yake iko vizuri na imekuwa ni tumaini la timu. Sasa ili kutengeneza timu nzuri ya msimu ujao, kwamba muendelee kurudi kwenye title contender yenu ambayo tayari mpo nayo, mnahitaji kubakiza na wale key player ambao kwamba hawa, kwa hiyo timu ilikuwa vibaya, angalau pa kuanzia ni hawa.
Tunapa kuanzia.
Sasa kama itafikia hatua kwamba unahitaji kutengeneza timu kufikia malengo and then key player ambao walikupa mwanga pa kuanzia unawachia waondoke, na kwa ni jambo gumu sana. Ni kitu ambacho wana Simba wengi wengi walikuwa ukiingia mtandaoni unaona aondoke, tuweze tuliingia sisi tunatafuta uraia. Guys, inapokuja issue ya maslahi ya mchezaji binafsi, mpira wa miguu ndugu yangu ni mpira ambao una maisha mafupi sana.
Maisha mafupi sana kabisa kabisa
Leo uko vizuri unacheza, kesho na majeraha yanakuweka nje muda mrefu.
kabisa kabisa.
Nafikiri tuna mifano haya ya wachezaji ambao walikuwepo kwenye pitch, mwisho wa siku majeruhi akawatoa. Yuko wapi kijana alikuwa Yanga nani?
Balama Mapinduzi kipi?
Balama Mapinduzi Kipenseli. Big talent.
Kwa sasa yuko Mashujaa, lakini hayuko katika moto ule ambao
Sio yule tena. Yaani leo mtu anaweza wa kumfuata Balama akamwambia bana sikiliza.
kuna Juma Mahadhi pia alikuwa Yanga pale naye pia
Yes, Juma Maazi. Kipaji kikubwa leo yako wapi? Kwa mchezaji anavotaka maslahi kwenye wakati ambao yupo kwenye piki, anavotaka kwamba anahitaji pesa fulani, ametarget kwamba hata kama itatokea leo mimi nakatisha maisha yangu ya soka na pa kuanzia.
majeraha.
Kwa mimi najaribu kuwaelewa, ujue mpira sasa umebadilika sana tofauti na zamani.
Kabisa.
Zamani watu wanaenda kwa ukarimu na mapenzi ya timu binafsi, kwamba timu ninayoitumikia mimi ndio timu ambayo naipenda. Sasa hizi watu wana mapenzi, lakini first of all wanaangalia maisha yao, kwamba kesho mimi na staff natumika Duliga, aidha kwa kustaff kwa mimi kutokana na umri wangu kwenda au kuumia.
Maisha baada ya mpira.
Je, hawa ambao wameniangalia siku zote kwenye kamera za Azam TV nikitangazwa na kina Baraka Hudson Mpenja, wanatamani kuona nyuma ya pazia kwamba maisha yangu yakoje, si ndio? Sasa wakati ambao nipo kwenye pitch ndio wakati wa mimi kuitengeneza thamani yangu kwenye maisha yangu, na ndio kitu ambacho kilichopo kwamba Kibu kwa sasa yupo kwenye peak.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kulikuwa na tetesi kwamba anataka milioni 300 ili asaini. Yes, which is true, kwa sababu unaangalia umuhimu wake kwenye timu na ni wakati gani wa kupiga hela. Unataka kwamba Kibu asaini kwa milioni 60 ambazo mlimchukua mkimtoa Mbeya City, si ndio? Leo kaonyesha thamani kubwa mpaka mnahitaji kubaki, bado mnahitaji aendelee kusaini kwa milioni 60 ile ya hapana, ni kitu ambacho ni kigumu sana.
Kwa thamani ile ile, haiwezekani.
Hata kwenye maisha tu ya kawaida, achilia mbali wachezaji, kwa maisha yako tu ya kawaida ni ngumu sana kwamba mkataba wako una mwandishi wa habari unafanyia maybe tunatoa mfano labda Clouds Media, si ndio? Inatokea dau kwamba mkataba wako umeisha, unahitaji kuondoka, and Clouds unaona umuhimu wako, unahitaji kukaa naye chini. Sidhani kama anaweza kurudisha kwa hiyo hiyo 40,000 ambayo alikuwa anakulipa mwisho wa mwezi kwamba bana tunahitaji ubaki kwa 40,000. Kumbuka anakuhitaji maana yake kapanda juu ya
Ya dawa ambao ulionao sasa.
yes, na ndio maana mimi nimeshawishika kuondoka. Sasa itakuwaje ili mimi nifikie malengo yangu? Maana yake thamani nitakao kuwa nao kwa wakati huo, nahitaji kupata kipato ambacho mimi nahisi kwa level yangu nastahili ukipata. Sasa kama wewe ambaye upo na mimi kila siku umeshindwa kuthamini thamani yangu kufikia level ambayo naitaka, afu kuna mwingine jirani ameona thamani yangu na yuko tayari kunilipa nachokitaka, Kibu alikuwa sahihi kama angefanikiwa kuondoka. Mimi nisingemlaumu kwa lolote na ningeendelea tu kwa unajua mashabiki sisi tunapenda tu kwamba mchezaji mzuri abaki kwenye timu yetu, lakini hatuangalie upande wa pili wa shilingi, kitu ambacho ni kibaya. Kwa hiyo kwa Kibu kipindi kile kusikia kwamba anaigomea timu alikuwa ni sahihi kama watu wakufikia maslahi, lakini kama saizi kwa story nilizozipata kwamba kijana kapatiwa na kasha saini miaka 2, yes, na ni kitu kizuri kwa wanasimba na itakuwa ni big news.
Kibu Denis no for sale.
Yes, Kibu Denis is not for sale, na ndo kitu kilichopo kwa saizi. Yes.
Bwana, mwana Steam TV, hilo ndilo ambalo tumeweza kukumegea na tumekusogezea katika meza yako ya kimichezo ndani ya Steam TV kwamba Kibu Denis, Kibu Denga, Kibu Mkandaji huyu ni si, yani wanasema no for sale, usidanganywe na matapeli. Huyu tayari ameshamalizana na waajiri wake Simba Sports Club. Kwa sasa anaendelea kuitumikia Simba Sports Club. Tutaendelea kumuona rasta zikipepea akiwa katika jezi ya wana Lunyas, jezi ya wana Msimbazi. Basi kama utakuwa bado Hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo ambazo zitakuwa zinajiri ndani ya Steam TV. Bye bye.